Kulikuwa na riparian area hapa, storm water zilikuwa zinakuja, maji inakuja mpaka kwa nyumba usiku, hasa watu wa Glory Court, watu wa Railway Court. Lakini ukiangalia hiyo maji, of course recent, mliona hiyo ni maji ama ni kinyesi? You know it is sewer. That was sewer. Watu ambao wanaishi Glory Court, they can confirm, Angeli, ile ilikuwa sewer. What did I do? Kulikuwa na 21 manholes pale airport, zilikuwa zote zimeharibika. Maji yote ambayo inatoka airport, ile sewer line yote ilikuwa inafika hapo, hiyo manhole inatoka juu, 21 manholes. Hiyo maji yote inatiririka inakuja pale Railway Court, na ingine ndio ile ilikuwa inaenda ni Railway Court na hapa Glory Court. Ndio watu wanasema ati ni river. Hakukuwa na river. I wrote a letter to Nairobi Water and Sewerage Company MD, nikaandika barua kwa NEMA na nikaandika barua kwa Water Resources Authority. Water Resources Authority nikawaambia, kujeni muone kama kuna mto, mtuambie, you are the owner of rivers in Kenya. Watu wa NEMA nikawaambia, ebu kuja angalia public health hazard and the effect to the public health, to the people of Utawala. Watu wa Nairobi Water and Sewerage nikawaambia, angalieni, kujeni muangalie, nyinyi you are the custodian of making this sewer line, angalia shida. Wote walikuja wakaziba zile manholes ambazo zilikuwa pale na maji saa hii mumeona siku imekauka, mito imekauka. That is the work I did, na mliona mabarua vile ninaweka pale kwa mitandao, na maji saa hii hakuna, it is dry. Mnipigie makofi hata kama. So hata pale watoto walikuwa wanaenda wanacheza pale, sasa there is no sewer and the channel is now complete. Maji na flow inaenda Ruai na hii itakauka. Na so wale watu ambao tunafanya hizi vitu, tukiita wa mikutano tujadiliane the best way, tunakuja. Airport is expanding. Iko na master plan mumeiona. Kutakuwa na runway ambayo inajengwa kubwa mpaka karibu hapa, hizi courts ziko huko juu, Nile Perch huko juu. Hiyo runway na expansion of the airport, because they are building airport city ambayo inaangalia hiyo land ya Katani huko, itakuwa na direct economic impact to downstream communities kama sisi wa Utawala na Katani. Na hii impact on roads, on our health, on our residential, maybe Tatani ikuwe commercial this place na vitu zingine. So what have I done to be clear and to have a proper communication? Because we are a direct effects. Nimeandika barua na nimepatiwa appointment na managing director wa Kenya Airports Authority ambao amereply barua na ameniita kwa hiyo mkutano na atakuwa na watu wake, aniexplainie on what do they have, what are the mitigation factors ambao wako nayo kwa hii community. Kama ni wanasema wana expand hii barabara, watajenga barabara Katani Airways ipite hapa kwetu Utawala iende Kinika ikutane na Eastern Bypass, na watajenga ingine ikutane na Kangundo Road. So what are the effects? Itabidi manyumba zingine zibomolewe ndio hiyo barabara ipite, na hiyo barabara itakuwa na drainage, itapita na sewer line. So what are the effects so that we come and communicate the right information to our people? Ndio nikikuja tena nikiita court leaders niwaambie this is the information. Na nikiwaita pia niwaite engineer kutoka airport, vile watu wa Machakos County Government wamekuja pia wa explain. Si hiyo itakuwa maendeleo? Yes. Alafu wakati wametuambia tuambia okay, mtajenga hii barabara. Sasa social corporate responsibility ya kujenga hiyo barabara ya watu wetu itakuwa gani? Mnaweza propose tujengee ka hospitali, tujengee ka social hall, and those are the things we want to collaborate as a community that is surrounding the airport so that we coexist economically, and that is prosperity of the people. And that can only happen if you have a leader who follow these things to the end.